Na kwa mara nyingine tena mji wa Eldoret umeshiriki maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 kwa kishindo. Na kama anavyotuarifu Loise Wangui ni kwamba waandamanaji waliongeza kasi ya maandamano pindi siku ilivyokuwa ikisonga.
Mihemko ya maandamano dhidi ya mswada wa fedha wa mwaka 2024 ilianza kushika kasi muda wa saa 7 mchana. Hapa waandamanaji waliwasha moto barabarani huku wakiwapiga polisi mawe waliokuwa wakiwazuia kuandamana kiasi cha kuwazidi nguvu. Polisi mjini Eldoret walionekana kuongezeka mida ya saa 8 mchana, nao waandamanaji waliokuwa vikundi tofauti tofauti wakaungana kuwa kikundi kimoja na kukabiliana na polisi vilivyo, paka mshike panya zikishuhudiwa. Kisha hasira zilipozidi, magari yaliteketezwa moto pamoja na maktaba ya kitaifa ya Uasin Gishu, huku wakilenga kuteketeza afisi za kaunti ya Uasin Gishu. Baadaye waliteketeza mahakama ndogo ya Eldoret.
Vijana, msikuwe mnafanya vitu as much as mnataka kusikika. President hajui kama gari yangu imeungua. President hajui kama gari yangu imeungua.
Aidha, waandamanaji walipania kuingia katika afisi za kaunti ya Uasin Gishu na kwa muda wa saa moja hivi ikawa ni vita aina yake. Kisha waandamanaji walifika katika kilabu maarufu ya Timba XO kinachosemekana kumilikiwa na mbunge wa Kapsaret Oscar Sudi. Hapa kulikuwa na uporaji pamoja na uharibifu wa mali ya Timba XO. Kisha kukawa na muda maalum wa kumshukisha Zakayo kutoka juu mtini fulani ulioashiria mti wa mkuyu kwenye Biblia, ikiwa ni ujumbe kwa Rais William Ruto kutoka upeoni mwa uongozi wake na kufika chini ili kusemezana na Wakenya waliompigia kura kwa lugha wanayoielewa. Shughuli za kibiashara na za maisha ya kila siku kwa Wakenya wa Uasin Gishu zilitatizika mchana kutwa, kwani waandamanaji wa Eldoret hawakupungukiwa na nguvu za kuandamana. Loise Wangui, NTV, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Mtazamaji, hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa katika bonde la Ufa. Hebu turejee.